So ukiattempt kufanya jambo lolote litakusaidia, usikie fear hapa kwa pit of the stomach, you are up against the principality in your home. Haya, tuseme kwa mfano, unaambiwa na mama yako na Disemba mkuje nyote, usikie uoga hapa. Ni kusema kwenu kuna principality inasema no meeting. Mpaka unaanza kuwa Baba Mungu. Sasa ninaonanga hapa wakati tumekaribia kwenda Disemba, mstari inakuanga mrefu sana. Mimi naenda kwetu nyumbani. Na ukiuliza kila mtu kwa nini unataka kuombewa, watu naomba tu wasipigane. Naomba tu wasiinukiane. Last year tulienda tulirudi na machozi. You see the principality in their home inawaweka uoga. Hajaenda anaogopea akiwa hapa. Pastor niombe. Na kama kuna my brother ako hapo. Ni mbaya. Na akienda akirudi anakuambia kulienda vile nilikwambia. Huyo brother atalitufukuza. Principality ya nyumbani. Sasa tuongee habari ya principality za kiraiku, tobacco, principality za pombe. Ate msichana akimaliza primary school, ile party ya primary lazima akunywe pombe ndio asikie sasa nimemaliza utoto. Nikunywe moja. Unamuuliza mbona ulikunywa? Sitakunywa siku nyingi, ni leo tu ya kujua ya kwamba nimewasha utoto. The principality.